Mimi ni mfanyabiashara, nimelenga katika shule kutoa elimu. Nilianza shule baada ya kuona uhitaji katika jamii iliyotuzunguka. Kulikuwa na uhitaji mkubwa wa shule inayotoa elimu bora. Kwa hiyo nilianza shule na watoto 10 na wafanyakazi watatu, mmoja akiwa mwalimu na wawili ambao walikuwa sio walimu. Tumetoka kwenye wale wanafunzi 10, sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 750. Tunakutana na changamoto ya mtaji. Kuna wakati unataka kufanya mambo fulani kwa kuendeleza, unakutana na hiyo changamoto ya mtaji. Nimeanza safari na NMB muda mrefu sana. Nilifungua akaunti yangu ya binafsi mwaka 1988 na ilivyofika mwaka 2013 nikafungua akaunti ya shule na NMB. Na nimekuwa nikipata huduma nzuri na mpaka sasa hivi bado ninaendelea na NMB na wala sina mpango wa kuiacha. Magari yetu tunakata bima kupitia NMB. Kuna huduma ya Shule Soft inayotusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kiuhasibu na mambo mengine kuhusiana na masomo, lakini kwa kupitia NMB. Kupitia kuwezeshwa na mikopo ya NMB nimeweza kuongeza madarasa na nimeweza kuendesha shughuli bila kuwa na kipingamizi. Mimi nawashauri wanawake wengine pia kutumia nafasi zilizopo NMB kuhakikisha kwamba wanapata, wasiogope kuchukua mikopo. Wanasema ukikopa ukope kwa busara.
Resistance is equals to everybody.
NMB Bank, karibu yako.